Zimesalia siku mbili kuelekea tarehe 3 ya mwezi wa 8, sawa na siku 3 kuelekea tarehe 4, kwa maana ya kwamba leo tumesimama tarehe mosi ya mwezi wa 8 mwaka 2024, ndio mwezi pekee ambao urejeo wa ligi kuu soka Tanzania bara utafanyika katika viwanja ambavyo vitatangazwa na bodi ya ligi kupitia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Nipo hapa stesheni asubuhi ya leo kuzungumza na wengine wengi ambao wamefika hapa kuelekea siku yenyewe ya ubaya ubwela. MZEE Masatu, asubuhi ya leo Simba Sports mnyama, tiketi ni sold out. Kikosi kimewasili siku ya jana kwa ajili ya maandalizi ya siku ya Simba Day, tamasha lenyewe tarehe 3 mwezi wa 8. Wali gani, umeamkaje? Tiketi yako unayo?
Mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema, tuko kwenye maeneo yetu,
Uko vizuri MZEE Masatu?
niko vizuri sana. Kwanza nimsifie mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Hassan Suluhu. Ubaya bwela, tunamkaribisha sana Jumamosi, kwa sababu ukisikia Simba Sports Club ndo hii, yatabaki maneno tu, lakini Simba yuko sali nyingine katika swala la mpira wa miguu.
Ubaya ubwela. Naam.
Niwashukuru viongozi wa klabu ya Simba, niwashukuru mashabiki wapenzi wa Tanzania na Afrika na duniani kwa ujumla, kwamba wanajaribu kuonyesha namna gani wanaipenda klabu yao. Wewe jaribu kufikiria, timu iko nafasi ya 3 tayari, bado kabla ya siku 4 mbele tiketi zimefanyaje?
Zimekwisha.
Zimeisha. Kwa hiyo mimi nimemzidi Madrid, nimemzidi PSG, nimemzidi Arsenal, nimemzidi Barcelona, nimemzidi Inter Milan. Yaani mimi nitoe ushauri wangu tu, tufikie hatua sasa tukubaliane kwamba swala mpira katika Simba hana mpinzani. Na passion ya mpira katika Simba kuhusu kuingia katika viingilio yuko peke yake. Na nimsifie tu Ahmed Ally, Mungu amjalie afya njema, azidi kumpa maarifa kwa hiki anachokifanya.
Bana
Hajawahi kupatikana msemaji yoyote ndani ya nchi hii akalevo miaka 3 timu haifanyi vizuri ikabaki kwenye 100%. Mimi sijawahi kuona bado kwamba iko kwenye level ile ile tangu yeye ameingia, hajabahatika kupata kubeba kikombe, lakini upande wa mashabiki na watu kurejesha katika mapenzi kwenye timu yao bado Simba iko namba 1.
MZEE Masatu, mara kadhaa linapokuwepo suala la Simba kuwaita wanasimba wenyewe kwenda uwanja wa Benjamin Mkapa, tumeona utofauti wa Ahmed Ally na wale ambao walipita katika nafasi hiyo wakihudumu kwenye eneo hilo ambao yeye anahudumu. Kispika kimekuwa moja ya jambo maarufu zaidi kwa Simba Sports kutembea kwenye mitaa kuwaita wanasimba. Safari hii hatujakiona kispika hicho, lakini sold out imekuwa ya haraka zaidi kwa wanasimba. Nini ambacho kimewashawishi wanasimba wengi ambacho wewe unadhani imekuwa chachu ya wenyewe kukata tiketi kwa haraka ili kwenda kuangalia tamasha lenyewe namna litakavyokuwa?
Ahmed Ally ni mbunifu sana katika masuala ya habari. Ahmed Ally amefanya kampeni moja, si lazima aishi kwa speaker. Na kwanza labda nijaribu kutofautisha. Ahmed Ally wote waliopita walikuta Simba iko vizuri, iko inabeba vikombe, inafanya nini na nini, lakini tuiangalie hali halisi ilivyo ya Simba tangu ameingia Ahmed Ally.
Iko vizuri.
Mwaka jana tumeingia kwa Kigoma, lakini mwaka huu tumekwenda kwa SGR kwa treni kwenda Mikumi. Ndio kampeni ya Simba ilikoishia. Na tiketi ndio zilipoanza kuishia hapo hapo. Kwamba yule mwanaume amekuja na ubunifu mwingine kwamba twende zetu na SGR. Kwanza ameonyesha uzalendo, kupenda taifa letu, tumekwenda kutangaza utalii, tumekwenda kuzindua, tumemaliza. Ndio kampeni ilikuwa peke yake ile. Kulikuwa kuna sababu yote hapo, ndio alikuwa ameshamaliza kitu kutuambia wana Simba tarehe 3 twende kwenye timu yenu.
Wao wako vizuri, wana usajili mzuri, timu yao wameiona, idara ya habari pale ina watu mambuji wa kuzungumza, lakini mpaka hivi sasa bado wanasogelea sogelea VIP C, VIP machungwa pamoja na mzunguko.
Tatizo sasa limekuja katika muundo wa Simba Sports Club, hapo ndio tunapotofautiana. Habari ya passion ya mpira kuingia katika viingilio ni muundo wa Simba peke yake. Au wenzetu subiri tu watuite bure. Yanga hata ungewaambia waende bure wote, Fungua milango kuanzia sasa hivi, waambie Yanga muingie uwanjani. Hawezi, hawana utamaduni wa kwenda mpirani.
Yaani hata bure hawaendi.
Hawaendi, hawana utamaduni wa kwenda mpirani bure. Nionyeshe lini Yanga anza kwa Manji, njoo kwa Galibu, sawa. Lini Yanga amejaza uwanja? Ukaona full top mpaka kwenye ngazi kabisa kwamba hamna sehemu ya kanyaga. Umeshakuona?
Kuna tamasha moja pale la wananchi, dimba la Benjamin Mkapa pale.
Wapi? Wapi? Viti vilikuwa wazi brother. Haijatokea.
Kipindi cha kina Fiston Mayele pale
Haijawahi kutokea tangu uhuru.
haukuona?
Hakuna. Mapengo yalikuwepo tuliyaona. Mimi niko hai.
Kuna ile Wananchi Day moja Harmonize alishuka na kamba ile, unaikumbuka?
Ile hata kudondoka kufa. Sasa kudondoka kufa ile.
Ile sikuona hilo.
Kwenda ile kanusulia kadondoka chini. Unazungumza habari gani? Ile watu weupe Yanga hawana passion hiyo brother. Wewe waambie njoni mle supu ya bure. Kwa sababu unajua pale watakwenda kupewa bure watajazana.
Na wanasupu Jumamosi, yani siku ya ubaya kwenda kunywa supu.
Angalia sasa, na supu hizo totosha watakuwa wengi mno, lakini waambie waende kwenye timu yao uwanjani wakanunue tiketi.
Kwa hiyo wanapenda kula kuliko kushuhudia timu.
Utamaduni huo hawana. Bure. Yaani waambie bure tu.
Wanayanga wanakosa 5,000 ya kukata tiketi ya mzunguko.
Hawana utamaduni huo, hawajaumbwa kwa ajili hilo. Hii Simba imeumbwa kwa ajili ya kuingia mpirani popote pale. Tena mwambie Ahmed Ally, hapa kashamaliza kazi. Mwakani awaambie wachezaji wa Simba, atakayekuwa nyota tutakwenda kufanya Simba Day kwake. Kama itakuwa Nigeria, kama itakuwa Zambia, kama itakuwa Ivory Coast, ama tuombe tukafanye Misri tu, tukienda kwenye kambi na Simba Day tufanye kule kule. Kwa sababu sisi tuna mashabiki Afrika nzima na dunia nzima. Wewe Jafet wewe nikatae. Kama unataka kudhibitisha hili, tuombe uhai Ahmed Ally, tuombe kwamba tufanyie Misri Simba Day ya mwakani.
Mimi sikatai, ila najiuliza wewe utaenda
Nitaenda, kwa nini siende?
Misri?
Mama Samia si yupo? Kama naweza kuwapa watu ambao hawaitangazi nchi hii, haingizi chochote akawapa ndege, atashindwa kutupa sisi watu wa Simba ambao tunaingiza hela serikalini?
Sasa umetafuta namna kurahisisha safari.
Sasa si mimi kulia kwa mtoto yote mwenye akili timamu, mtoto yote mwenye akili timamu huwa analia kwa baba yake na mama yake apate msaada.
Mimi nauliza mfuko. Mimi nakuuliza mfuko na kuhusu go and return.
Naenda ni shilingi ngapi? Kama watu wamekwenda Morocco, wamepewa na ndege pale, wamekwenda kuangalia, sisi tushindwe kwenda. Na hii ndio utamaduni wetu sisi. Yanga amepewa ndege kwenda Morocco kwenda kwenye mechi, ndege imekwenda tu, wamekwenda kuchukua watu wengine. Hakuna mtu aliyeenda.
Mfano, elewa neno mfano, ungekuwa ni mwananchi kwa maana ya shabiki wa Yanga, kwa namna ambavyo umeona usajili, umeona timu ikicheza mpaka sasa hivi, ungekuwa hujakata tiketi?
Kwanza mfano hauwezi kutokea. Mfano hauwezi kutokea.
Yaani nimesema mfano mzuri ungekuwa Yanga.
Hawezi kutokea, nisingezaliwa.
Yaani kama ungekuwa Yanga
Nisingezaliwa mimi. Brother, mimi narudia kuambia maneno yangu. Nyumbani kwangu haji mtu wa Yanga kuangalia mpira.
Sasa hiyo itakuwa roho mbaya.
Vibanda umiza vipo Tanzania nzima, ni mimi peke yangu ambaye wa Simba na TV, wa Yanga wa TV hawana.
Sasa ndani ya familia kuna mwana Yanga.
Akitokea atahama.
Kwa hiyo familia yako yote
Namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu katika hilo. Sisi Simba ikifungwa tunaumia wote, tukishinda tunafurahi wote.
Kwa kama wasipopika siku Simba imefungwa hawapiki na amli wote.
Tena kuna mtu anayeuliza.
Kwamba kuna chakula,
Hamna mtu anayeuliza.
maumivu yale mnaugulia. Familia
Kwa sababu haiwezekani wewe uko nyumbani kwako unakuja kuangalia mpira na mtu wa Yanga. Hivyo hizo kado karibu wale watu.
wanakera au?
Blaza atakata sofa wale. Na bahati mbaya katoka bahati ndio timu yake imefungwa. Utabaki na vipande mle ndani.
Kwamba ni waharibifu.
Sana. Lakini zungumza tu mambo ya msingi. Swala tiketi tulishalimaliza, tumeitana, tumeitika kwa pamoja. Lakini muombe Ahmed Ally ili alibebe. Hapa sasa basi tulishamaliza. Hebu tukajaribu na nchi nyingine. Awaambie wachezaji, mchezaji yote atakayekuwa nyota. Yaani awaambie Jumamosi. Mnaona hali mnaona hii? Mchezaji yote atakayekuwa nyota.
Kwamba mnasema tunaenda kwa Joshua Mutale pale.
Yote atakayekuwa nyota ndio Simba yetu kwenda kufanyia kule kule.
Yaani wanachokifanya Azam kwenye mwaliko waliopata wa Lion Sports, nao pia wanaunganisha kufanya jambo lao mle mle, na nyinyi ndio mtafanya hivyo, si ndivyo?
Sasa yule huwezi kulinganisha na Simba. Kule anakuwa yule hana watu. Azam huwezi kulinganisha timu yote Tanzania.
Kwa alichokifanya, yani alichokifanya pale.
Yes, kaalikwa.
Wewe kaalikwa.
Ndo anatumia tamasha hilo pia kutambulisha
Basi kwa sababu anajua hapa hawezi kupata watu, watapata wapi? Si bora kafanyia huko nje, anaweza akapata watu 8 6.
Alifanya Azamka pale na likaitika. Azamka pale.
Uwanja wa Azam wanaingia watu wangapi? Nani anaingia pale?
Mashabiki, mbona nyie mnakwenda pale?
Nani?
Nyie
Watu hatuna kazi, tunajaribu kwenda kuangalia kuona, lakini ni ngumu sana.
kwenda kuangalia.
Huwezi kufananisha na Simba. Huwezi kufananisha. Simba yuko peke yake.
Jana nilikuwa nasikiliza sehemu moja walikuwa wanapanga msimamo wao kuanzia nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya tano. Lakini wengi waliokuwa wakizungumza walikuwa wanaiweka Simba nafasi ya tatu, yani Yanga atakuwa ndo bingwa nafasi ya kwanza, atafuatia Azam Football Club. Simba Sports wengi sana walikuwa wanampa nafasi ya tatu. Mimi nikuulize wewe, kwa namna ambavyo walikuwa wakipanga kwenye ile watu watano, timu tano ambazo zitashikilia msimamo wa ligi, unadhani kwa nini Simba alikuwa anawekwa kwenye nafasi hiyo ya tatu?
Mimi najua sababu yake ni nini. Kwanza moja ni heshimu mawazo ya mpira. Mtazamo wa mpira siku zote duniani huwa ufanani. Jafe, ukitaka mfumo wako au mtazamo wako na wa kwangu ulingane, huo utakuwa sio mpira. Ni lazima mtazamo uwe tofauti ili mambo yaweze kufanyaje, yaweze kwenda.
Tofautiane kwenda sawa.
Lakini yote haya yanafanywa kwa sababu tunajua watu wanataka kuzima issue ya jezi.
Jezi zipi mzee Masatu?
Angalia mtu yote wa Yanga ambaye ana jezi, anatembea jezi mpya, anatembea na chupa ya maji.
Yaani kwamba
Yaani anakuwa anamwagia mgongoni vile vitenge vilivyowekwa vya tetron vinachoma. Wewe angalia mtu yote kwanzia alifanya research. Mtu yote wa Yanga akiwa na jezi mpya, ana chupa ya maji mkononi. Anafika wakati anajimwagia ipoe. Unanielewa? Sio, unaelewa? Hii inatengenezwa kwa sababu Yanga wamekosea. Yanga wameshakosea, hawana jezi mwaka huu ya kwao.
Lakini
Sasa wanatengeneza kutafuta studio za radio hizi kupandikiza maneno ya watu wapate ya kuzungumza. Wewe unasema Simba atakuwa wa 5, Simba atakuwa hata wa 10, hana shida.
nimesikia Ahmed Ally anazungumza kuwa wao hata wakiungana yeye ni jeshi la mtu mmoja na bado hawawezi wakashindana na mashine ya kuongea. Mwamba na wamudu wote kweli?
Tena kwa asilimia milioni. Kuna asilimia milioni 100, basi mimi nazipeleka milioni.
Ni 100.
Yule jamaa yuko peke yake katika nchi hii.
Hizo zitakuwa nyingi sana.
Blaza, wewe haijawahi kutokea. Narudia maneno yangu. Ahmed Ally itafikia hatua atazungumza kwenye redio moja tu.
Watu wanajaa.
Jamani, kesho Simba anacheza, twendeni Benjamin Mkapa. Amemaliza.
Shughuli imeisha.
Shughuli imeisha. Kwamba sasa hivi mwaka jana Kigoma, katembea Dar es Salaam sana. Lakini safari hii kapanda train ya umeme.
Mikumi. Na kuna watu walibaki pale.
Unanielewa? Sasa watu wanatakiwa 300. Nyinyi mnakwenda watu 1000. Tunafanyaje? Watu wanatakiwa 200 tu, watu mnakwenda 1000. Sasa watakwenda wote?
Hawezi wakaenda wote.
Tena kuna mfano mmoja Ahmed Ally kautoa kwamba hata kwenye msiba sio wote wanaopata uji.
Na kuna wengine wanakosa.
Kuna wengine wanakosa. Kwa hiyo jambo lolote linalojitokeza lenye watu wengi, haya lazima tokee. Ahmed Ally ni special. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kumleta kwetu Ahmed Ally. Sijui kuna kitu kimoja kinarejea ndani ya kichwa changu. Simba atakapoperform akarejea kwenye nafasi yake ya namba 1,
Ndio hilo wengi wanajiuliza.
itakuwaje? Yaani mimi ndo mashaka yangu mpaka nakonda nashindwa kula, nafikiria hilo tu.
Kwamba Simba akikamata ubingwa.
Leo Simba iko nafasi ya 3, Ahmed Ally anaweza kuzungumza siku moja au siku mbili. Anakata siku 4, uwanja umeshajaa. Simba kabeba ubingwa. Simba kabeba ubingwa wa shirikisho. Tutafanyaje?
Yaani shirikisho ndani au barani Afrika.
Yaani hapo yani mimi hapo ndo, yani hapo ndo nateseka moyo. Yaani Ahmed Ally atafanyaje? Atakuwa anapiga kwa simu kwamba jamani njooni Benjamin Mkapa tuna mechi. Yule jamaa mbunifu wewe.
Itakuwa hatari. Ni hatari?
Ahmed Ally mbunifu, achana kile chombo cha, yani sisi tujisifie kumpata sisi. Na mimi namwombea Mungu Simba anabeba bingwa mwaka huu.
Kwa
Alafu ndo atamjua Ahmed Ally ni nani.
watalala kweli?
Nakwambiaje? Watatafutana. Au wanaosema kwamba wengi wanasema Haji Simba kaikute iko vizuri. Haji kipindi iko la chilacha hata kuonekana alikuwa hakuonekana kabisa. Lakini alipokuja kuingia moto, ikaingia hela, usajili mzuri, Simba ikaja kachukua bingwa. Ndio akaanza kuonekana. Lakini jaribu kaja kuchukua kijiti, timu iko lachi lachi mwanaume yule, lakini kairudisha kwenye. Tumepata certificate ya mashabiki bora Afrika. Ni kwa sababu ya nani?
Msemaji wenyewe Ally.
Ahmed Ally. Ina maana sasa nataka kulidhibitisha hii na mimi namkumbusha. Simba Day ijayo tutaki Tanzania.
Ikafanyikiwa wapi Kenya?
Mchezaji yoyote wa Simba, Burkina Faso, Nigeria, Ivory Coast, Uganda, Zambia. Tukafanya Simba Day kule.
Tumalize na ile jana nimeona Simba ikiwa inawasili Julius Nyerere International Airport. Kuna mwamba mmoja alikuwa amevaa kaficha uso.
Basi.
Watu ni kama wanaunganisha doti, ni miongoni mwa wale waliotambulishwa, ule ni surprise. Kuna chochote ambacho umekibaini kukiona kwenye lile eneo ambalo aliliacha wazi?
Kuna mtu mmoja anaitwa Joshua Mtale, hapendi mazoea wala hataki kufahamiana na watu. Kazi yake ni moja tu. Ana style yake amekuja nayo mpya.
Ipi hiyo?
So umeona kashuka jifisha nani?
Wewe.
Sura yake mtaiona Jumamosi. Huyo ni Mtale, wala sio mchezaji mwingine.
Kumbe
Yakishinda goli tu anasema Simba nguvu moja. Yeye hataki maneno mengi.
kwamba imemwingia dabuni.
Vibaya mno.
Yaani akifunga
Misri kapiga goli moja kupiga anakwenda Luka anasema Simba nguvu moja.
kumbe ulilisikia.
Kemto blaza.
Watu najua wanajiuliza, wana Simba mnawapa sana maua yao, ila sasa mechi mbona hamjaziona? Nyie mnapata wapi taarifa hizo?
Bahati nzuri Simba anatembea na waandishi wa habari. Azam walikuwa naye nani Nyembera alikuwepo, alikuwa anajaribu kuripoti matukio mbalimbali kwa yanatokea. Katika media Azam iko mbali sana. Lazima tumwamini Nyembera kwa sababu ndio alikuwa anatupa matukio. Tuna app ya Simba inatupa matukio, tuna Instagram ya Simba inatupa matukio, tuna manager wa Simba bwana Absu, wachezaji wenyewe, mwalimu Devi nani, yani taarifa tunazo sahihi. Mwalimu mpaka analia anasema sikutegemea surprise wachezaji walionipa.
Huyu Davis.
Davis anasema wamenipa surprise, sikujua. Ndani ya wiki mbili tu nimekuwa kama nimekaa nao mwaka mzima. Yule Muruguru ndio sasa shikiki.
Kwa hiyo mambo safi.
Mimi sina mashaka. Hata sasa hivi tarehe 8 mbali sana.
Mtoko wako wa Jumamosi utakuwa vipi mzee Masatu?
Ndio tunaona chuma kwanza moja nimeleta kwa, nataka nipeleke shine kwanza kidogo hii.
Ikangae.
Ikangae kwanza kidogo, alafu juu inakaa nyekundu, alafu na hapa inakaa nyekundu juu, yani kama unavyojua.
Yaani unapiga full
Sio maisha yangu. Mimi saa 3 tutakutana Jumatatu. Kama na afya njema.
Jumamosi dimba la Benjamin Mkapa.
Jumamosi saa 3. Saa 3.
Bana wadau.
Ila nimezisikia za ndani Kurujuani inafanya kazi. Baadhi kuna vita, kuna mtu anataka ukurugenzi wa mashabiki.
Nani tena?
Oh, mimi simtaji. Lakini kuna vita. Hii habari ya manager habari.
Kurujuani ni ya mzee Magoma.
Ndio kaipeleka pale Kurujuani. Wasi ndio mvurugano. Sasa nafasi kwani Yanga mkurugenzi wa mashabiki hawana?
Yupo Ibrahim Samuel yule.
Anatakiwa atoke.
Kwamba ile nafasi achukue mtu mwingine.
Wewe utaniambia mimi Kurujuani nafanya kazi na Sajid wanafukuzana. Kuna mmoja hamtaki engineer, anataka nafasi yake.
Hapo Yanga. Wana Yanga sasa sitaandamana hao.
Kwani yule mzaamu wa Bagamoyo anafaa?
Afai.
Wamfuate tu. Haya hapo brother, kuna mtu hataki manager habari, kuna mtu hataki chochote kile.
Sasa meneja habari ni Ally Kamwe.
Hao watajua wenyewe, wako wengi. Kwa sababu kitengo cha habari cha Yanga ni wengi zaidi kuliko benchi la ufundi. Wewe unajua hilo la Yanga wewe.
Hilo
Yaani benchi la habari la Yanga ni kubwa zaidi kuliko benchi la ufundi la Yanga. Wewe umeshaligundua hilo?
Yaani idara ya habari ya Afrika.
Ni kubwa, yaani ni benchi refu kuliko hata nani.
Wewe unaofahamu wako pale idara ya habari wangapi?
Wala si wapenzi sana hata kuwajua, lakini nachotaka fanya research utakuja kuniambia. Wako wengi kweli kweli. Paka wengine wanagombana nafasi ya yule Ally Kamwe ni nani, Haji ni nani, usijui kuna nani, sijui kuna Province sijui nani, sijui wako wengi kweli kweli, hata 40 wanafika.
Lakini Haji ameshampa heshima yake Ally Kamwe.
Kwamba ndio bosi wake.
Hajasema kuwa ni bosi wake.
Ikitokea Haji anakwenda kuripoti kwa Ally Kamwe, mimi nitahamia Yanga.
Haji akiripoti kwa Ali.
Kwa Ally Kamwe akaripoti ndio bosi wake. Sio Haji nayemjua mimi.
Sasa yule anaitwa meneja, alafu Haji msemaji. Nani bosi?
Wewe tulia tu. Kurujuani inafanya kazi.
Kwa itasambaratisha kitengo?
Hivi nyinyi Haji mnamuona kama shule hana, mnamuona kama Haji hana malengo, mnamuona kama Haji hana talent yoyote ndani ya kichwa chake. Sina muona kama mtu kawaida tu yule.
Yule amefanya mengi mazuri kwenye mpira na ana alama ambayo ipo.
Ni mwenzetu, hatuna shida naye, na juzi alithibitisha sisi tofauti ya, anasema sisi tofauti na Yanga. Sasa je, tumuulize ni nani? Kasema sisi tofauti yetu na Yanga. Si ndio?
Kuteleza kupo. Shabalaka alishawahi kusema tutawafunga Simba.
Lakini si timu yake.
pale Mbagala.
Sasa ungemuuliza yeye anaifunga Simba na timu gani?
Sasa na yeye
Tangu Asha Baraka ni mjue yuko Simba, hajawahi kwenda timu yoyote. Angeenda kuyazungumza timu nyingine alipokuwa amehamia, tungeweza kuwa na mashaka. Lakini unazungumza ifunga Simba ndani ya Simba, labda timu wakafanya A na B.
Unataka kumaanisha kuwa Haji bado ana mapenzi na
Hawezi kujificha. Huwezi kujificha.
hayajifichi.
Hiyo jifichi.
Bana, tiketi zimeshaisha. Nini sasa unalo la kuambia wana Simba? Maana sasa kila mwenye tiketi yake ana uhakika wa kwenda kulishuhudia tamasha la Simba Day.
Mimi cha kuwashauri wana Simba wenzangu wote popote, kwanza niwashukuru sana mashabiki wa Simba walioko hapa Tanzania, Afrika na duniani kwa ujumla. Tuwai kwa sababu tiketi nyingi zimekosa wageni, wawahi mapema. Tuingie kwa utaratibu mzuri, kwa sababu sisi tuna tiketi zetu, tutafanya utaratibu wa kawaida, huwa tuvunji mageti wala tufanyeje. Na serikali imesema tangu saa 2 uwanja utakuwa mtu aingie.
Wazi.
Mle ndani kuna vitu vingi sana, chakula vipo namna gani, hasa hususani wanaotoka mbali, kila huduma ipo, hususani wanaotoka mbali.
Kila huduma ipo.
Mimi nawashauri wawahi zaidi, unanielewa? Kwa sababu hili jambo lishaisha, halina namna nyingine tena, kwa sababu unaweza ukachelewa katika usafiri usifike mapema, lakini ikiwezekana kama maeneo ya karibu na Benjamin William Mkapa, sogea mapema tu, burudani ipo.
Wasogee mapema. Bana, mnaotutazama hivi sasa, kama kuna ambaye afahamu, tunaomba tukupe taarifa kuwa Simba Sports wamemaliza mauzo ya tiketi zao. Ina maana ni sold out. Mashabiki 60,000 wanaotosha kulijaza dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hivi sasa tunavyozungumza ni wanasimba peke yake ambao wamefaulu kwenye hilo jambo. Kama hauna tiketi, tunakuomba tu usalie kwenye luninga yako uendelee kusubiria updates zitakazokuwa zinajili kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wispoti itakuwepo na itaendelea kukupa kila ambacho kitajiri siku yenyewe ya ubaya ubwela. Watu wana kiu ya kuwaona wachezaji wao ambao walikuwa pre-season huko nchini Misri katika mji wa Ismailia. Ni nini hasa ambacho wanakuja kukionyesha katika dimba la Benjamin Mkapa? Nasubiri tarehe 3 ya mwezi wa 8 mwaka 2024. Pengine lolote jambo likawezekana kwa wananchi, kwa sababu bado wao wanaendelea kuwaita mashabiki na wanachama wa Young Africans kwenda kukata tiketi kwa ajili ya kushuhudia timu yao siku hiyo ya Wananchi Day. Kama kawaida, tutaendelea kukupa updates hapa tupo stesheni, tunaendelea kupata maoni ya wadau tofauti tofauti. Asalamu alaykum.